Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady ameweza kuletewa bwana hapa taarifa ambayo inamhusu Mange Kimambi kumchokonoa.
Sawa?
Naye akaona siwezi kukaa kimya. Hawa watu hawezi kuja ili bifu likaisha.
Miaka yote. Yaani miaka yote hawa watu. Sidhani kama itakujaga liishe, labda hadi mmoja wapo atangulie mbele za haki ndo itafikiaga kwamba hii imeisha. Lakini kama Mange atakuwa na afya yake njema, sasa ni Mange. Yaani Mange akiacha, Zari hawezi akaongea chochote. Lakini kwa sababu Mange Kimambi ni mtu ambaye huwa ndo kazi yake by the way, sasa hivi imeshakuwa kazi. Zamani ilikuwa tu ni kuandika tu taarifa ni tu akimlipi.
Sawa.
Kwa hiyo pia naye akaona msemo wa Zari kwamba ameshaona kwamba nikimwandika Zari the Boss Lady napata reactions za kuwa nyingi sana, comments na vitu kama vile, watu wanakuja kushadadia posti zangu. Kwa hiyo Mange akiacha kumwongelea Zari panatulia, lakini Mange kama ataendelea kumwongelea Zari, Zari naye atakuwa anajibu, anaweza ku
Wewe unadhani nani ambaye anaanza mwenzake exactly?
Mange Kimambi ndo na Mwanza. Ushamuona Zari ameandika kitu kuhusiana na Mange Kimambi kwamba Mange si nini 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 nini. Yaani hakuna chochote ambacho kimetokea kwa Mange Kimambi, yani yeye anafanya kama, unajua mara nyingi Zari huwa anajibu. Yaani huwa anajibu baada ya Mange kuwa kimesemewa kule, lakini yeye kama yeye kuanza kuandika kitu yani kikao upya kabisa, inakuwa ni kazi.
Sawa, sawa. Kile kitu ambacho
Yaani mara nyingi hata yeye kama anaweza kawa hana taarifa yoyote kwamba Mange aniandika kasema hiki na hiki, kuna wale mashabiki zake wanakuja kumletea taarifa kwamba unajua Mange kasema hivi na hivi. Unajua Mange kasema hiki na hiki. Zari naye anakuja anajibu. Hata kama ni la zamani, hata kama shapita mwezi mmoja, anaweza kumwambia unajua Mange alikuwa Mange shasema kwamba wewe ndio maana uko hivi na hivi, na anakuunganisha wewe uliyeleta taarifa na wewe ambaye mnamsema Mange wenu.
akiletewa tuna shabiki yani.
Ndio maana kwamba ndio maana naambiaga mna haki wote mnamwamini za Mange Kimambi si Mange kinani. Anamuita speaker za habari kila kona yupo. Mambo ni moto sana.
Bwana huyu hapa anajiita Yasuri 885. Yeye amekuja kusema kwamba boss lady wetu we, Mange Kimambi anasema umetengeneza makalio.
Kwa jamani. Sasa kwa yani wameleta taarifa.
Anasema boss lady wetu we, Mange Kimambi umetengeneza makalio.
Anasema kwa sio mara ya kwanza, lakini hizi tetesi hizi toka miaka nesi aliposema kwamba Zari kafanya BBL mkoa mwaka jana si mwaka juzi. Si maua yake imepanda juu kama brake za ndege, mara si Honda mara nini. Kwa ni taarifa ambazo aga zipo. Mange Kimambi sema tu aga ni kukoleza tu, anaweza kaja akaandika hiki akafanya hiki akafanya kile, lakini ni issue ambazo zipo siku zote.
Zari Boss Lady akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba Yasuri mwambie aende akaripoti Central.
Okay. Kama kinamuuma, kama anaona mimi, kama mimi ni anaona kama kufanya surgery mimi imekuwa ni kesi kwake kinamuuma, basi akaripoti.
Akaripoti polisi. Mwambie Central.
Ni kwa sababu ni matumizi ya pesa zangu. Kwa nina pesa mpaka za extra baada ya kufanya vitu vingine hivi ambavyo wewe unahisi kwamba mimi nikipata milioni 1 nitafanyia kitu fulani cha maana, yeye anapata pesa za kutengeneza mwili. Umeona? Kwa hiyo kwa kama inamuuma basi akaripoti.
Central.
Akisharipoti manake nitaitwa kwamba
Nitaitwa kwa upelelezi zaidi.
umetumia pesa kwa ajili ya kufanya surgery. Kwa hiyo baada ya hapo kufanya surgery mwili ni wa nani? Acha ni uchalange, ni mwili wangu. Kwa hiyo vitu kama vile kwa namwambia kamwambia akaripoti. Akaripoti Mange.
Alafu kipindi sasa unaongea kuhusu kwamba polisi imefika kuuliza kwa nini umetumia hela kuna nini, ukasema eti acha ni uchalange ni mwili wangu. Nikasema hivi, kama ukitaka kujiua ukikamatwa, usipokufa ukikamatwa unafungwa.
Mfungo.
Je, ukichalanga mwili hamna sheria kwamba hivyo wewe unaharibu mwili wewe.
Hapo si hamna bana, huwezi. Kwa mi ukataka kujiua.
Kwa nini kifo sasa? Kwa nini sheria ya kifo ipo ya kwamba kwa nini ufungwe yani?
Si kosa ukataka kujiua.
Kwa nini ufungwe sasa?
Kwa nini ukatishe maisha yako?
Sasa kuchalanga mwili.
Kuchalanga mwili sio kujiua. Natengeneza niwe bora zaidi. Yani huenda nimeona hivi naweza nikafa haraka nikikaa hivi, bali nitengeneze nisife haraka. Kwa maana yake labda nilikuwa na mikono imekaa vibaya, natengeneza vitu kama vile nini. Kwa hiyo hapo yeye sidhani kama kutakuwa na kesi ya kwamba wamefanya
Kwa hiyo hiyo ni dunia nzima au iko tu Tanzania?
kwamba
Hiyo sheria ya kutaka kujiua.
hiyo ni dunia kabisa. Sheria kwamba unataka kujiua ni yeyote, sio sisi tu hapa, nisi ni duniani kabisa, kwamba ni mtu, kwa sababu ukitaka kujiua lengo lako ni nini? Lazima ushtakiwe. Mara nyingi si hata sisi hizi sheria hizi ndugu yangu ni tunachukuaga huko nje nini vitu kama vile.
Huyu hapa Zari the Boss Lady baada ya kusema hivyo, huyu hapa anajiita Chris John akaja akacheka kweli kweli. Mwahija Mvugi akaja akacheka kweli kweli. Esther Sita akasema kwamba Yusurae si hata yeye atengeneze yake kama ako na mapesa
Kikubwa ni pesa. Kama una hela unaweza kutengeneza, wala usiwe na wasiwasi kabisa na au kuwatamani wenzako kwanza kusema kwamba wametengeneza surgery nifanya nini. Fanya tu na wewe kwa sababu inawezekana ukafanya. Usimuonee wivu mwenzako kwa sababu kafanya na pesa. Sometimes unajua uwezo. Kwa sababu kama yeye Mange Kimambi pia atengeneza matiti. Alafu mbona watu waga hata wanachukua tu poa. Yeye mwenyewe sawa, japokuwa anasema kwamba mimi nifanye matiti, nienda kutengeneza matiti vitu kama vile nini, yakasimama kama unavyoona sasa hivi. Kwa hiyo ni mtu pesa yake anafanya, akijisikia anafanya hivi na hivi. Labda anachotaka Mange Kimambi ni kwamba ufanye alafu utangaze nimefanya labda. Yaani labda lengo lake ndio hilo.
kama yeye ambavyo alijitangaza mwenyewe.
Ndio maana hata nani Mna Love alikuwa anasifiwa na Mange kwa sababu kwamba kafanya surgery na akawa proud akajitangaza. Lakini walio wengi wanafanya surgery alafu wanakaa wanakuja kujisifu eti mimi shape langu la hivi, kumbe ni surgery. Kwa hiyo Mange hapendi hicho kitu. Niwakwambia hivi, nilikuwa nafurahi sana ulipojitokeza hadharani Mna Love kusema kwamba umefanya surgery, lakini nashangaa si bado kupata tatizo, umekaa kimya, unanikela sana. Kwa hiyo anafurahi mtu anayekuja kujitangaza mimi nimefanya surgery, kwa sababu anasema kwamba nje watu wako proud sana surgery mtu anafanya, na anasema kwamba nimefanya na anataja mpaka na madaktari, vitu kama vile. Kwa hiyo anasema tazari labda ningekuwa nataja mimi nimefanya surgery ni shape langu limekaa hivi, anasema kwamba yeye umekuwa msiri. Umeondoa usiri wako, umeamua kuongea kile kitu ambacho umekifanya.
Huyu hapa akaja akasema kwamba anasema kwamba anajiita Mwakila Sofia, anasema nimecheka sana kwa sauti kubwa, mwaka huu mbona Mange Kimambi atakoma. Huyu hapa anajiita Ansrapuz amekuja na kusema Zari the Boss Lady kwamba nakukubali sana uzuri wako. Huyu hapa anajiita Massive amekuja kusema kwamba I love you, kwamba I love the answer. Huyu hapa mwingine akaja akasema nakupenda sana we dada, mfano hakuna hapa Bongo. Amesema kwamba jamani kazuri nampenda na brain. Kwa sababu kwamba Mama T mimi hoye se naomba nipende mimi jamani japo sina kitu.
Okay. Wewe bado sana una vigezo. Mtakula nini sasa?
Kwa sababu kwamba Boss Lady Harmonize anasema unamkondesha Mondi. Bado jamani.
Wameshaona na kumletea maneno tu hapa, analipuka mwenyewe.
Yaani ni wimbo la zamani. Harmonize anasema bado namkondesha Mondi.
Nataka naye ajibie kwamba kamwambia hivi apambane na Angela.
Haya bwana.